Muda wote niko tayari. Yaani hata ukitaka hapa.
Unaweza? Unaweza?
Meneja, tupishe kidogo dakika moja tu.
Meneja,
Dakika
Tarehe
anaweza?
moja.
26.
Eh?
Eh?
Tarehe 26.
Unaweza?
Ah, watu watazame hapa hapa kidogo.
Nikupe uchezee bandama hizi?
Bandama hapa.
Unaweza?
Tutoe bandama. Hata tukitolewa hii meza tuanze hapa hapa.
Eh? Ah, kama naruhusiwa nianze.
Jamani, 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 jamani.
Kama naruhusiwa nianze.
Yaani mkipandisha mabegani ya Kiluguru. Nkane.
Eh, meneja.
Nkane.
Naruhusiwa?
Tarehe 26.
Eh bwana, kitu kilichotokea cha mwisho, mtoto tayari kashaipigia mizimu. Kachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu. Sasa mizimu imenituma. Mizimu siku hiyo ulingoni inataka damu.
Nishakujibu mdogo wangu.
Morogoro hakuna bali, hakuna mizimu, kuna wachawi tu huko.
Nisikilize, nisikilize.
Mdogo wangu huwezi kunitisha.
We nisikilize.
Morogoro mizimu iko baharini.
Kwanza unaijua kwa majina naitwa Kibwana Ali Shomari, bondia mpya. Mimi kama mimi maandalizi yangu mpaka sasa hivi hapo vizuri. Juu ya mchezo wangu wa tarehe 26 nimejiandaa vizuri. Najua Nkane ni mtoto mwenye maneno mengi, ila tu watansamea watu wa Buza, naomba tu waje na jeneza siku hiyo, waje wambebe ndugu yao, kwa sababu mimi niko serious sana na hili jambo.
Kwa hiyo kitu ambacho niwahakikishie kwamba huyu babu muda wake wa kutamba umeisha, kwa sababu amekuwa na maneno mengi sana pale kambini, amekuwa akinitishia amani, wewe mtoto wa daa, sijui mla chips mla nini. Sasa nataka nimkaribishe Dar es Salaam kwa sababu kipindi anakuja alikuja hadi Ubungo na begi lake, na kweli namjua.
Unapajua kumbe mwenyewe unaogopa.
Kwa hiyo
Ah, sema mizimu ipo wapi? Kubali mizimu ipo wapi?
naelewa vita ya kwako wewe ni mbili, kuna vita nje ya uwanja na ya ndani,
Ah, basi. Basi. Sasa hiyo mizimu yako mimi ndo nakusaidia, nitakupa mizimu yako.
nakujua. Kwa hiyo wazee mliopo Dar es Salaam, ili jambo ni letu sote.
Nitakupa mizimu yangu ikusaidie.
Na kila mzee Mpili nyewe ni hapa hapa, nawategemea. Nawategemea wazee.
Ni washukuru Euromax ambao baada ya kupata wazo hili tukasema tumkimbilie nani ili aweze kulifanya liwe kwa vitendo. Basi tukawafuata na wenyewe wakakubali na wametuunga mkono, ndio maana leo tumewaita hapa. Tarehe 26 mwezi wa 7, fight ziko vizuri, maandalizi yako vizuri, mabondia wote wako katika hali nzuri. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza sijapata taarifa yoyote ya bondia kusumbuliwa hata na kucha kwamba ipelekee kutoshiriki kwenye pambano. Mapambano yote kama tulivyowatangazia yako intact, na tunaamini kabisa watu wataona burudani ya kweli tarehe 26 mwezi wa 7 pale Leaders Club, na tunafanya maandalizi mazuri zaidi tu ya boxing, watu waje waenjoy siku hiyo, ni mtoko manake, na nina imani wataweza kufurahi. Kwa hiyo katika hatua hiyo ya kuwafanya mashabiki wanafurahi, basi tumeongezea ladha na burudani nyingine ambayo ilikuwa ikisemwa semwa, ikitamkwa, watu wakitamani kuona, lakini tukasema na sisi basi kama washabiki na wadau mmehitaji hili liwepo, sisi ni kina nani tubishe, tumewaletea jambo hili. Kwa kabla ya kuwatambulisha, nimkaribishe mdhamini ambaye ametupa nguvu kwenye hili atuzungumze machache kabla ya kwenda kuwasikiliza wale ambao tumewaita kwa ajili ya kuja kuwaona na kuwatambulisha kwenu kwamba tarehe 26 na wao watakuwepo. Karibu.
Asante.
Naomba sauti kidogo, maiki ziko mbali.
Wanahabari, habari ya saizi. Naitwa Peter Michael, mkurugenzi wa masoko katika kampuni ya Euromax ambayo ni watengenezaji wa bidhaa mbalimbali ambao mojawapo ni Smart Gin. Vile vile tunadili na transport, clearing na tutaendelea kuhusika na vitu vingi zaidi hapo mbeleni kidogo. Tunawashukuru klabu ya Yanga kwa kutoa kibali kwa wachezaji wao kushiriki hilo jambo. Tunamshukuru Peak Time na wanahabari wote kwa ujumla kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kushiriki katika kukuza michezo hapa Tanzania. Kwa kawaida sisi waga tunashiriki kukuza vipaji katika swala zima la kuhamasisha michezo, na tumefurahi kumwona Kibwana na Nkana hapa wameonyesha talenti yao upande wa pili, kwa sababu tunaamini wana michezo wengi wana vipaji vingi mbalimbali. Sasa tulipopata hilo wazo tukaona ni sehemu nzuri ya wao kuwapa nafasi ya kuonyesha upande wa pili, na nafikiri watajieleza vizuri, tutaona. Vile vile tunashukuru watu wengine na wadau wote wa michezo kwa support yao.
Game itakuwa nzuri na tutaenjoy zaidi. Asanteni sana.
Asante, tunashukuru kwa mdhamini, lakini bado tunaendelea kuwaita wadhamini wengine waje tushike mkono ili tufike kwenye malengo sawa sawa. Sasa baada ya hapo nitaomba ni mkaribishe mmoja kati ya wadau ambao kwa kweli wametusaidia hili jambo kufanikiwa. Ndugu yetu Ali Kamwe ni mmoja kati ya watu ambao kwa kweli na yeye baada ya hili wazo kufika ameona ni dhamira nzuri na ni engagement nzuri ya wachezaji wa Yanga kwa jamii. Nimkaribishe aweze kuzungumza kabla ya kwenda kuwasikiliza mabondia.
Asante kaka yangu Semunyu. Naamini shukrani zimeshatolewa nyingi hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru pia na nyie kwa kutenga muda wenu kuja hapa kwenye jambo letu. Sisi kwa upande wa klabu yetu ya Yanga, lilikuja wazo hili kwenye meza yetu, na tunafahamu klabu yetu ya Yanga sio tu ni klabu ya mchezo wa mpira wa miguu peke yake, ni klabu inayojishughulisha na michezo mbalimbali. Kwa kifupi, wa kizungu wanasema ni sports club, ni klabu ya michezo, sio football club. Kuna tofauti hapo ya football club na sports club. Kwa hiyo wazo hili lilipokuja, na ikumbukwe sio mara ya kwanza klabu ya Yanga kushirikiana na Peak Time Promotion kwenye matukio haya ya boxing. Mwaka mmoja tu uliopita nyuma walishakuwa na hafla yao, tukashirikiana nao, lakini pia tumeshawahi kutoa semina mbalimbali za kwa mabondia juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano mazuri na Peak Time Promotion kwenye matukio ya ngumi ambayo yana reflect moja kwa moja kwenye dhana nzima ya kuwepo kwa Sports Club kwenye timu yetu. Wazo hili lilikuja sasa mezani baada ya tambo za muda mrefu za vijana wetu wawili. Na sisi kama viongozi kwenye logo yetu pale, mkiangalia vizuri logo ya Yanga kuna bondia pale anaonekana. Kwa hiyo tukasema huu ni wakati sahihi wa kumfahamu yule bondia kwenye logo ni nani. Sije tukawa kila siku maneno yanakuwa mengi, kumbe kwenye logo pale bondia aliyemaanishwa tunaye kwenye kambi yetu. Kwa hiyo tukalipokea hili wazo, tukalichakata na tukazungumza na vijana wenyewe, wakasema wako tayari. Sio wako tayari tu kucheza, wako tayari kushikishana adabu. Kibwana Shomari na Dennis Nkane walikuwa na tambo nyingi sana kambini, kiafika muda labda wa kula vurugu zinakuwa nyingi, kama wanatamaniana, watu ambao mikono inawasha, nafikiri mtakuwa mnanielewa. Tukiwa kwenye safari kidogo, mara hivi mara hivi, purukushani zimekuwa nyingi. Sasa sisi jua tuandae hayo matukio ya ngumi. Ilipokuja wazo la Semunyu tukasema ndio wakati muafaka sasa wa kuwapeleka wa vijana wa Tanzania wakaone yaliyomo yamo au ni ngumi tu za mdomoni. Kwa hiyo tulipozungumza nao wakasema wako tayari. Wako tayari na wako tayari kuonyesha talenti zao nyingine ambazo Watanzania hawazifahamu. Na hiyo talent yenyewe ni ngumi. Kwa sisi tukalipokea kwa mikono miwili na tukatoa baraka zote kwa Peak Time Promotion kuwachukua hawa vijana waingie kwenye hiyo sekta nyingine kwa ajili ya kuleta hamasa, na sisi kama klabu Young Africans tuwe sehemu ya wadau ambao tunaunga mkono jitihada za mchezo huu wa ngumi. Tumemuona hapa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa mstari wa mbele, sio tu kwenye michezo lakini pia hata kwenye sekta hii ya ngumi amekuwa akifanya kila jitihada kuhakikisha mchezo huu pia unapanda juu, unapata wadau wengi. Kwa sisi kama club, kama taasisi ambayo inadili na wananchi kwa 100%, tukasema tuweke na sisi mchango wetu kuruhusu hawa vijana waweze kuonyesha talenti zao nyingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo Semunyu, lakini pia tunashukuru kwa wadhamini ambao walijitokeza haraka. Na tunaamini uwepo wa fight hii tayari tukio tarehe 26 pale Leaders Club limeshaongezeka thamani. Yaani uwepo tu wa hii fight ya hawa vijana wawili thamani yake imeshakuwa kubwa. Thamani ikishakuwa kubwa, maana yake wewe mdhamini ambao ulikuwa una sita sita hivi kuja kudhamini tukio tarehe 26, sasa huo msito uondoe. Tunakuhakikishia tukio kubwa, tukio lenye ubora, tukio ambalo litakwenda kufana na litatikisa nchi nzima, kwa sababu vijana hawa wamekuwa na hamu na shauku hii ya kupanda ulingoni kwenda kuonyesha talenti zao. Kwa hiyo na mimi niungane na Semunyu kuwakaribisha wadhamini wengine wengi ambao wanatamani kushirikiana na Semunyu kuhakikisha pambano hili linakuwa kubwa zaidi. Tunataka wadhamini wengi ambao ukija kutoa hela yako unakuja kupata return nzuri ya kibiashara. Hili fight yenyewe unajua ukiitazama yenyewe Semunyu hii fight inaweza kuwa na thamani hata ya billions of money. Fight yenyewe ina thamani hiyo ya billions of money. Hichi kitu unajua wenzetu huko Europe huko ukiangalia vizuri fight kama hizi zinakusanya billions billions of money, kwa sababu hamasa ya watu ni kubwa, hamasa ya watu kufika, kuhudhuria, kutazama kwenye TV kubwa. Kwa hiyo wewe mdhamini ambaye unajifikiria mara mbili, fursa ndio hii. Tunataka tukafanye mapinduzi mengine makubwa kwenye mchezo, kwa maana ya siku ile pale Semunyu tuwe na sponsors wengi as much as we can ambao wameweka fedha zao kwa ajili ya boxing. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, Young Africans tuko pamoja na Peak Time Promotion na tuko pamoja na vijana wetu mpaka mmoja afe. Au hajaandika mkataba wa kufa? Hamna kuba basi. Mpaka mmoja ashinde. Nilijua mmeandika, mpaka niliambia Kibwana tusaini mkataba mmoja afe. Lakini sasa kama mmekubaliana nao kwamba ni mmoja tu apigwe, tuko pamoja mpaka mmoja akae chini. Ndio eh?
Rushe taulo.
Huyu mlimpa mkataba alisoma vizuri huyu. Mbona kama kampania mwenzie? Kwa hiyo tunashukuru sana na tuwaambie ndugu zetu waandishi wa habari, wakati wote mkitaka ushirikiano wa jambo hili tuko tayari na tunawakaribisha. Asanteni sana.
Asante. Sasa niwakaribishe.
Sasa so, katikati Semunyu. Sasa nikaa upande huu, sitakaa niko upande wanaweka huko. Sio na upande.
Wewe kata kwa waandishi wa habari.
Tunaonekana na upande.
Sio kaonekana kana na upande. Nkane tuko pamoja ndugu yangu. Tuko pamoja baba. Hapa ni city tu.
Uzuri Nkane kaelewa, kumpa mkono.
Bosi eh? Au bosi kaa hapa. Mtoto asione kama katengwa.
Kweli.
Tuko pamoja.
Sasa mpaka bosi kaka kwangu una nini?
Mbona kila kitu anashinda yeye tu.
Maneno mengi.
Haya, sasa niwakaribishe mabondia ambao watacheza siku hiyo, tuwasikilize. Tuanze na mkono wangu wa kulia, Kibwana Shomari. Waandishi wa habari wanataka kusikia kutoka kwako tarehe 26 mwezi wa 7, Leaders Club.
Sasa hizi ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Kibwana Ali Shomari, bondia mpya.
Yangu atume hela maisha yaende.
Mimi kama mimi, maandalizi yangu mpaka sasa hivi yapo vizuri juu ya mchezo wangu wa tarehe 26. Nimejiandaa vizuri, najua Nkane ni mtoto mwenye maneno mengi, ila tu watansamea watu wa Buza, naomba tu waje na jeneza siku hiyo, waje wambebe ndugu yao, kwa sababu mimi niko serious sana na hili jambo. Huyu kijana amekuwa mtu mmoja ambaye ananiposti vitu vibaya kwenye media zake. Kwa hiyo mimi ile swala mimi nimemind. Kwa hiyo hata nilivyomshirikisha Ali tu kuja kwenye hili jambo akasema ni jambo muhimu. Mimi nataka nije nimuonyeshe.
Kunishirikisha.
Tulia.
Usio akunishirikisha.
Tulia.
Kuna combination sielewi.
Hamna.
Usije kwa upo huko afu upo kule.
Hapana, mimi nipo katikati. Ila huyu sasa anapigisha shoti.
Ah.
Mshirikisho ndio mpige mwenzio?
Ah.
Hakunishirikisha hilo.
Mimi tu ninachoomba Tanzania, wana Morogoro, ilitokeze kwa wingi siku ya pambano Leaders pale. Mimi kama mimi sitowaangusha, nataka ufalme wa daa. Nataka niwaonyeshe la chipsi ana kitu. Mimi nimeagwa huko kutoka Morogoro, wanajua machifu wote wapo upande wangu mimi. Kwa hiyo mimi siku hiyo siji kuchekesha. Nimekuja na ngumi, sitaki maneno maneno, nataka kuwe na adabu. Yani hapa ajulikane mkubwa nani na mdogo nani. Tunaomba tu na kuomba bwana meneja Semunyu, viti pale vya mbele pale, na watu wangu tayari mabasi ya Budi atakuja. Kwa naomba niandalie siti zangu pale mbele nyingi za kutosha, wanataka kuja kushuhudia burudani. Mimi niko serious sana, sichekeshi. Asanteni sana ndugu zangu.
Asante. Tumesikia upande wa Kibwana, sasa tuje upande wa Nkane.
Sogeza bwana. Kuna namna nataka watu wa Morogoro pia wanisikie wote huko walipo. Kwa hiyo hizi maiki zote zisogee hapa ili wajue waliyemtuma atawarudishia ujumbe kwamba Dar es Salaam kakutana na nini.
Sijawahi kushinda watu wa Morogoro.
Bwana waandishi wa habari, kwa majina yangu kamili naitwa Bondia Wa mwaka wa mbele maarufu kuanzia sasa hivi naitwa bondia wa mwaka wa mbele. Sasa tunapozungumzia bondia wa mwaka wa mbele, kuna vitu vipya ambavyo hamjawahi kuviona huku nyuma, ndio mtaanza kuviona kuanzia hapa. Huyu babu, maana sasa ni babu kwa sababu mkimwangalia vizuri, tulia, kuna maamuzi anaweza kujua kisheria hapa kasimamia kidogo, kwa sababu huyu babu ambaye hana nywele
Heshima itakuwepo mdogo wangu. Mimi hata ukitaka tucheze sawa.
na hivi soon kuna muonekano mpya atakuja nao, kwa sababu hatakuwa pia na meno. Kwa hiyo kitu ambacho niwahakikishie kwamba huyu babu muda wake wa kutamba umeisha, kwa sababu amekuwa na maneno mengi sana pale kambini, amekuwa akinitishia amani, wewe mtoto wa daa, sijui mla chips mla nini. Sasa nataka nimkaribishe Dar es Salaam, kwa sababu kipindi anakuja alikuja hadi Ubungo na begi lake, na kweli alikuja na basi la Abudi. Sasa nataka nianze kumkaribisha kuanzia Mbezi Magufuli stendi, kwamba hii sasa ndio Dar es Salaam.
Yaani Magufuli inakuja, mimi nishafika mjini mdogo wangu.
Tulia Meneja Samunya, naruhusiwa?
Nataka nikuulize.
Endelea kwanza, endelea kwanza.
Sasa kufanyaje?
Naruhusiwa?
Ongea kwanza.
Eh?
Zungumza, tuongee kwanza.
Wewe umetoka Musoma, mimi
Hii sasa kama ngumi,
Naruhusiwa?
nakuokota pale mdogo wangu. Sasa hivi
hapana hapana.
Kama
Tusubiri kwanza.
madharau.
naruhusiwa niambie.
Wewe
Tuzungumze.
Sawa.
dharau hizo.
E bwana, siku hiyo nitakuja na ngumi inaitwa ngumi jiwe. Sasa napotaja ngumi jiwe, kikawaida mnaweza mkasema jiwe, jiwe. Hiyo jiwe niifafanue vizuri. Ngumi jiwe ni jiwe la aina la kokoto. Sasa kokoto jinsi lilivyo, kokoto huo ukilirusha kuna namna linakuja na vumbi. Alafu kokoto lina sifa la madini, madini yake ya potassium. Yale potassium yana mtindo usiku yanakuwa yanaona kama nyota nyota.
Madini mazuri hayo. Hela hiyo mdogo wangu, hela hiyo.
Kwa hiyo niwahakikishie bwana, siku hiyo nakuja na ngumi inaitwa jiwe.
Hela hiyo. Hela hiyo mdogo wangu, hayo madini hela. Si kwetu hela hayo madini.
Hiyo ngumi jiwe kuna muda utakuwa uoni pale.
Sawa.
Kuna taa lakini utakuwa uoni.
Mimi naomba tu pambano la Ibra Class ile mzima.
E bwana, kikubwa kama kuna kuna zaidi ya wadhamini waje, kwa sababu siku hiyo naamini muonekano wake atakaotoka nao na rangi nyeupe sidhani.
Tazama. Mimi nakuombea ndo. Mimi nakuombea pambano la mwisho utazame vizuri.
Kwa hiyo
Usio unatazama jicho moja uone. Alafu sasa meneja, kwani pambano linachezeka saa ngapi?
meneja,
Niambie.
Tutawatangazia muda, lakini tarehe 26.
naombi moja.
Kwa sababu huyu ana kitu analala, anasinzia usiku. Anasinzia, msije mkanipa matatizo hapa.
Meneja, si aliongea nikanyamaza?
Maliza baba.
Naomba nimalize kitu kimoja.
Maliza.
Je, sheria inaruhusu nianze hapa hapa?
Sheria hairuhusu. Tunataka ulingoni tarehe 26.
Fresh, hata tukitolewa hii meza tuanze hapa hapa.
Eh? Kama naruhusiwa nianze.
Hapana hapana, usifanye.
Kama naruhusiwa nianze.
Jamani, jamani, jamani. Yaani mkipandisha mashetani ya Kiluguru. Nkane.
Eh, meneja.
Nkane.
Naruhusiwa?
Tarehe 26.
Eh bwana, kitu kilichotokea cha mwisho, mtoto tayari kashaipigia mizimu. Kachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu. Sasa mizimu imenituma. Mizimu siku hiyo ulingoni inataka damu.
Nishakujibu mdogo wangu.
Morogoro hakuna bahari, hakuna mizimu, kuna wachawi tu huko.
Nisikilize, nisikilize.
Mdogo wangu huwezi kunitisha.
We nisikilize.
Morogoro mizimu iko baharini.
Kwanza unaijua mizimu ya Kolero wewe?
Mizimu ipo baharini.
Huko kuna mashetani mdogo wangu, kuna mashetani.
Huko kuna wachawi tu wa kupaa milimani, huwezi kunitisha wewe.
Kuna mashetani. Mimi nataka niwaulize watu kitu.
Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam mko wapi? Wazee wa Dar es Salaam. Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam, hii vita sio kwangu peke yangu, kwa sababu
Wezi hao, hakuna wazee wezi.
Unataka kuchukua wazee.
najua wazee wa Dar es Salaam, najua hii vita ulingoni ninaye, lakini kuna vita ya nje.
Wezi hao. Wezi wazee da.
Namjua huyu katokea Morogoro.
Unapajua kumbe mwenyewe unaogopa.
Namjua. Kwa hiyo
Asema mizimu ipo wapi? Kubali mizimu ipo wapi?
naelewa vita ya kwako wewe ni mbili.
Ah, basi.
Kuna vita nje ya uwanja na ya ndani, nakujua.
Basi. Sasa hiyo mizimu yako mimi ndo nitakusaidia, nitakupa mizimu yako.
Nakujua. Kwa hiyo wazee mliopo Dar es Salaam, ili jambo ni letu sote.
Nitakupa mizimu yangu nikusaidie.
Kijana sipo peke yangu, nawategemea.
Mpaka sasa hivi nishashinda. Raundi ya pili nishashinda.
Nawategemea wazee wangu wa Dar es Salaam. Akina mzee Mpili nyewe ni hapa hapa, nawategemea. Nawategemea wazee wangu. Eh bwana meneja, nashukuru sana kwa hili jambo. Nafikiri kikubwa watu wangu wa Buza, watu wangu wa Dar es Salaam, kambi yangu ya Nakos, eh bwana tupo pamoja. Siku hiyo ni ngumi jiwe.
Mimi nako kumbe.
Jeshi, shosho.
Eh bwana, kijana kakanyaga.
Shosho, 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 shosho.
Kijana kakanyaga. Na kambi karibia 9.
Shosho. Mimi na kambi kama 100 mdogo wangu.
Zote za mamafia hao. Kazi unayo.
Nina kambi kama 100.
Jamani, tumewasikia mabondia, si ndio? Kama kutakuwa na mahojiano ya zaidi tutafanya pembeni, lakini naomba niwaite mameneja wa mabondia hawa kuelekea katika pambano hili.
Sio leo.
Sasa hapo kwa mameneja niwaache hapa hapa katikati.
Wewe tulia, sio unatoka. Kampiga mimi kwanza.
Haya.
Karibu.
Sababu kama ingekuwa upinzani nasema mimi na huyu tusingefeli.
Kuna
Lakini tunaita huyu nyongo.
nilianza kulia, sasa hivi naanza kushoto ya Charity.
Bwana waandishi wa habari, sisi bwana hatuna maneno mengi. Sisi tunachojua twende kwenye fight yetu tushinde. Kocha wetu Mfaume, kambi yetu Knuckles, kama alivyosema bondia wangu, tumejiandaa kweli, yani ushikaji, urafiki pale hatuna. Watoto wa Dar es Salaam kama alivyosema Nkane, tumejipanga kwa ajili ya kupambana na watu wanatoka Morogoro huko. Sawa. Yule mwalimu wake sito Akiduku ni mmudu, kijana wangu toka anaanza ngumi huyo kijana.
Kijana wako sio mimi.
Sawa.
Kijana wako wewe huko bwana.
Lakini ndio nakwambia sasa hiyo tarehe 26 sasa pata kuwapa toshi pale. Sawa. Kwa sisi hatuna maneno mengi, tunachotaka ni tarehe 26 watu waje kwa wingi, wadhamini wajitokeze kwa ajili ya pambano. Sisi tunaahidi ushindi tu, hatuna kitu kingine.
Tayari.
Karibu.
Mimi nafikiri ni vitu vitu natakiwa niseme. Kwanza, kama mtu unaamini hizi ngumi ni exhibition, uko tofauti. Haya sio maonyesho. Hizi ni ngumi kweli, na umeona bwana mdogo Nkane anaomba mpaka support kutoka kwa wazee wake wa Dar es Salaam. Lakini tuko vizuri sisi kutoka Morogoro. Hilo la kwanza, lakini la pili, mwalimu wetu ni Twaha Kiduku pamoja na Pawa Iranda, na tayari tupo kambini. Tumekuja tule kwa ajili ya place, tunarudi tena kambini Morogoro. Tutakuja siku ya face off na siku ya pambano lenyewe. Kwa ni hiyo tu.
Jamani, tunashukuru, hapo ndio tumefika mwisho. Kama kutakuwa na mtu face off kidogo.
Muda wote niko tayari. Mimi hata ukitaka hapa.
Unaweza? Unaweza?
Meneja, tupishe kidogo dakika moja tu.
Meneja,
Dakika
Tarehe
anaweza?
moja.
26.
Eh?
Tarehe 26.
Unaweza?
Watu watazame hapa hapa kidogo.
Nikupe uchezee bandama hizi?
Bandama hapa.
Unaweza?
Tutoe bandama hiyo.
Eh?
Nitakupeleka hospitali mdogo wangu.
Zile tatu hata moja katika zile tatu hata moja tu hapa.
Nishakwambia. Nishagusa tumbo lako liko vizuri.
Ndio mwisho wa ngumi zako.
Una udhaifu.
Eh?
Nishajua udhaifu wako.
Eh?
Tarehe 26 nitakuonyesha mdogo wangu.
Nakutaka mdogo wangu.